Katika kipindi hiki cha Mambo Leo tuanze sasa kuangazia vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na Tanzania, tukiangalia vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Al Hilal na Rayon Sports wameendelea vizuri katika hatua za makundi kwa kupata ushindi muhimu. Simba Sports Club imerudi kushiriki mashindano hayo baada ya kukaa nje kwa miaka kadhaa na inalenga kutoa ubingwa wa saba wa Kagame Cup. Ubingwa wa saba. Ndio maana Simba wamejiweka, yani wanaimarisha ulinzi, yani bora tusifungwe. Father anasema Simba mnasajili Osman wa bei ya jioni, tutawafuatilia. Kulo anasema mwambie akamalizie yeye kwamba amesema Simba hawana mmaliziaji. Haya bwana, kichwa kingine ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na Singida Black Stars imepata ushindi wake wa kwanza baada ya kuanza vibaya mashindano, huku Simba ikipata sare nyingine katika kundi lake. Simba Sports Club inaendelea kufanya maboresho ya kikosi na imethibitisha kuachana na wachezaji saba ili kutoa nafasi kwa sajili mpya. Yanga, Simba na Azam FC ndizo klabu zinazoongoza kwa harakati za usajili kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027. Azam FC nayo imeendelea kuimarisha kikosi chake huku ikilenga kutoa ushindani mkubwa katika ligi msimu ujao. Hivi ni vichwa vya habari ambavyo vina trendi zaidi kwa Tanzania. Yes. Na nikigeukia vichwa vya habari pale Ulaya vinasema kwamba dirisha la usajili linaendelea kushika kasi. Dirisha la usajili linaendelea kushika kasi huku klabu kubwa zikikamilisha usajili wa mwisho kabla ya msimu mpya kuanza. Maandalizi ya msimu wa mwaka 2026 2027 yanaendelea kupitia mechi za kirafiki huku makocha wakijaribu vikosi vyao. Na mjadala mkubwa unaendelea kuhusu nyota wanaoweza kuhamia klabu nyingine baada ya dirisha kufungwa. Hizi ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Father anasema big up sana dada, asante sana, nashukuru sana. Anasema dada Salome, mi najua wewe ni Yanga. Haya, wewe wasema, mimi sijasema. Walisema watanichagulia mechi, basi wacha nione. Sawa, tukiachana na hivi vichwa vya habari ambavyo vina trendi, tugeukie katika uchambuzi wa mechi, tuangalie mechi zilizocheza siku ya jana. Ujumbe wake Nyanda anasema kutoka Kigoma, Tanzania, sheria mpya ya ligi kuu naiona nyuma mwiko kumaliza ligi kuu nafasi ya tatu, Simba bingwa mpaka 2025 au 2035. Nyanda, nadhani ulimaanisha 2035. Logo 7 anasema unatangaza kutoka nchi gani? Nchi ya Tanzania. Tuwapatikana Dodoma, Tanzania. Ehe. Kwa hiyo nyuma mwiko, Nyanda anasema kwamba anawaona mkimaliza nafasi ya tatu. Sawa, tugeukie katika uchambuzi wa mechi. Mechi ambazo zimechezwa siku ya jana Julai 30 mwaka 2026 katika yale mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Yes, tukianza na klabu ya Al Hilal Omdurman. Al Hilal imeendelea kuonyesha ubora mkubwa kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya mabingwa wa Zanzibar KVZFC. Ila nyewe watu wa michezo nyewe mna maneno sana. Kuna mtu ile siku wakati KVZ wamefungwa akasema, lakini KVZ kwa Al Hilal ni wadogo sana, yani ni kama wameonewa. Mwingine akaja akacomment chini akasema hao mpira sio fani yao, au wanatakiwa waimbe taarabu. Nikasema jamani, yani unahukumiwa kutokana na eneo ulilotoka, hata kama hizo tabia huna, jamani, sio vizuri.
Sawa, tukiangalia timu ya Al Hilal kwa mechi ambayo ilichezwa, Al Hilal inaendelea kuonyesha ubora mkubwa kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya mabingwa wa Zanzibar KVZFC. Ilianza kwa kasi na kupata bao la mapema, jambo lililowapa kujiamini kutawala mchezo. Na ushindi huu umeifanya Al Hilal kufikisha pointi 6 na kubaki kileleni mwa kundi C kwa tofauti nzuri ya mabao. Al Hilal ndio timu inayoonyesha kuwa bora zaidi kwenye mashindano hadi sasa, na safu ya ushambuliaji ni kali huku ulinzi ukiwa bado haujaruhusu bao lolote. Tukigeukia Rayon Sports pamoja na Tusker FC, Rayon wenyewe walipata bao 1 dhidi ya Tusker. Rayon Sports iliibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Tusker ya Kenya na bao pekee mwishoni mwa kipindi cha kwanza na Antonio Kojo. Tusker walitengeneza nafasi kadhaa katika kipindi cha pili, lakini walikosa umakini wa kumalizia. Rayon Sports imeonyesha nidhamu kubwa ya ulinzi na imefunga mabao muhimu yanayowapa pointi 6. Kwa matokeo hayo, Tusker imeondolewa rasmi kwenye mashindano baada ya kupoteza mechi 2 mfululizo. Msimu wa kundi C, Al Hilal wana pointi 6, Rayon Sports wana pointi 6, Tusker wana pointi 0 na KVZ wana pointi 0. Kwa hiyo tukiangalia mechi zilizochezwa zilithibitisha kuwa Al Hilal na Rayon Sports ndio timu zenye kasi zaidi katika kundi C, na zote zimejihakikishia mwanzo mzuri, na mchezo wao wa mwisho wa makundi utakuwa wa kuwania nafasi ya kwanza kundini, huku Tusker na KVZ zikiwa tayari zimepoteza nafasi ya kusonga mbele. Haya basi, poleni. Tawaambia nini watu? Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika chaneli yetu, na uweze kupiga kura. Swali la hapo YouTube leo linauliza kwamba timu inayotawala mchezo lakini haifungi inaweza kutoa ubingwa? Inatawala mchezo na inacheza vizuri lakini hakuna magoli, inaweza kutoa ubingwa? Piga kura yako hapo, halafu mwisho wa kipindi nitapita na majibu, tutaangalia wengi wanaamini katika nini. Na mjadala wa siku ya leo, baada ya usajili huu na CECAFA Kagame Cup, nani anaonekana kuwa tishio kubwa katika huu msimu unaoanza ni nani? Ukiangalia usajili unaendelea, kuna wanaopongeza sajili za timu zao, kuna wanaolalamika, lakini bwana, tutaona msimu ukianza rasmi, mechi zikianza kuchezwa, basi mambo yatakuwa hadharani. Tugeukie sasa katika kile kipengele cha takwimu za wiki. Takwimu za wiki na matukio makubwa ya kimichezo kwa wiki hii kuanzia Julai 25 hadi 31 kwa mwaka huu hapa 2026, na tunajikita zaidi pale nchini Rwanda, CECAFA Kagame Cup, kwa sababu ndio michezo ndio inaendelea zaidi pale. Al Hilal imecheza mechi 2, imepata ushindi 2. Mabao ya kufunga, Al Hilal imefunga mabao 6, mabao ya kufungwa ni 0. Wamefunga mabao 6 lakini nyavu zao hazijaguswa kwa namna yoyote. Ni jinsi gani safu ya Al Hilal ya ulinzi iko imara. Okay, pointi 6, ipo kileleni mwa kundi C. Hiyo ni Al Hilal Omdurman. Nikigeukia klabu ya Rayon Sports, hii ina ushindi wa mabao 2. Mabao ya kufunga ni 2, mabao ya kufungwa ni 0. Hawa na wenyewe hawajaruhusu lango lao kuguswa, wana pointi 6. Tukigeukia klabu ya Simba, Simba Sports Club, hawa wana sare 2 mfululizo, haijapoteza lakini pia haijashinda katika mechi zake za awali za makundi. Okay, John Shija anasema Salome uko poa dada? Niko poa kabisa.
Ibra, asante kwa ujumbe wako. Simba haijapoteza lakini pia haijashinda katika mechi zake za awali za makundi. Tukigeukia klabu ya Singida, Singida Black Stars ilipata kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Jamusi Sports Club, na ushindi mkubwa walioupata Singida ni wa bao 4-1 dhidi ya Mogadishu City. Mabao ya kufunga ni 4 katika ushindi huo. Tukigeukia sasa pale usajili wa Ulaya, Jonathan anasema Singida bingwa dada. Asante sana. Mimi nasikia raha nikiona mtu anasema Singida bingwa jamani. Singida embu awe bingwa bwana, abadilishe kabisa hali ya hewa, abadilishe upepo. Tukiangalia usajili pale Ulaya, Kelvin John amekamilisha uhamisho kwenda klabu ya KRC Genk pale nchini Ubelgiji, hatua muhimu kwa mshambuliaji huyo wa Tanzania. Kwa takwimu zinaonyesha ushindi mkubwa wa wiki hii ni Al Hilal ambao walipata bao 4-0 dhidi ya KVZFC. Ushindi mkubwa wa timu ya Tanzania ni Singida Black Stars ambao walipata bao 4-1 dhidi ya Mogadishu City. Ulinzi bora hadi sasa ni Al Hilal na Rayon Sport. Zote hazijaruhusu bao katika mechi mbili za kwanza, ila wao wamegusa magoli ya wenzao, wamegusa nyavu za wenzao, ila nyavu zao hazijaguswa. Kwa mujibu wa takwimu za CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu 2026 hadi mechi zilizochezwa wiki hii, hawa ndio vinara wa mabao, top scorers. Okay. Nyanda anasema kutoka mwisho wa reli Kigoma, huo ni mtego. Kocha wa Simba hataki kuonesha mfumo wake, anamsubiria nyuma mwiko ajue kama mfumo tarehe, ajue ajae kwenye mfumo. Tarehe 12 naona magoli kama mvua. Okay, Nyanda, asante kwa ujumbe wako. Kasema bwana kocha wa Simba yeye hataki kuonesha kwamba atatumia mfumo gani, mbinu. Sasa nyie semeni kwamba Simba hawajafunga, hawajafanya nini, usajili umefanya nini? Pale wanapokuja kufanya mawonders tarehe 12 kila mtu anabaki kashika kichwa. Okay, tuangalie top scorers katika kwa mujibu wa takwimu za CECAFA Kagame Cup mwaka huu hapa. Nafasi ya kwanza inashikiliwa, nafasi ya kwanza wapo wanne wanaoshikilia nafasi ya kwanza. Kuna Djibri Ouattara Cheikh, timu yake ni APR FC akiwa amefunga mabao mawili, ni vinara wa mabao hawa. Kuna Faruk Mia kutoka Vipers Sports Club naye amefunga mabao mawili. Kuna Henry David kutoka Singida Black Stars akiwa na magoli mawili. Matthew Tegisi kutoka Singida Black Stars naye amefunga magoli mawili. Tukiangalia wanaofuata wa goli moja moja, top scorers, hawa wapo sita. Kuna Kamaradin Mamudu kutoka Al Hilal, huyu ana goli moja. Kuna Salim Adams kutoka Al Hilal naye ana goli moja. Daniel Muhoza kutoka Rayon Sports naye akiwa na goli moja. Mwingine anakwenda kwa jina la Herman Junior Kamei kutoka Rayon Sports ana goli moja. Laurent Ramazani kutoka Jamusi Sports Club akiwa na bao moja, na Mario Taban Cherelino kutoka Jamusi akiwa na bao moja. Wachezaji wa Tanzania wanaoongoza kwa mabao ni Henry David kutoka Singida Black Stars akiwa na mabao mawili, na tuna Matthew Tegisi kutoka Singida Black Stars na yeye akiwa na mabao mawili. Hadi sasa hakuna mchezaji wa Simba Sports Club aliyefunga kwenye mashindano hayo kutokana na timu hiyo kupata sare zisizo na mabao katika mechi zake za awali. Kwa hiyo tunatarajia labda leo Simba wanaweza wakabadilisha kabisa mchezo wakafunga magoli dhidi ya Singida. Muda utaamua, tutaona. Na vinara wa pasi za mabao yani assist leaders kulingana na takwimu za CECAFA Kagame Cup mwaka huu hadi sasa, kuna Abdul Rahman Said Hemed, huyu ni kutoka Singida Black Stars, ana assist moja.
Akire Temple Taiwo kutoka Al Hilal Omdurman ana asisti moja. Ashraf Mandela kutoka Vipers ana asisti moja. Brighton Otieno Onyona kutoka Gor Mahia ana asisti moja. Christian Ishimwe kutoka APR ana asisti moja. Dao Rauf Mamel kutoka APR naye ana bao moja, ana asisti moja I mean. David Okoth Odhiambo kutoka Gor Mahia ya pale nchini Kenya naye ana goli moja. Emmanuel Nshimiyimana we kutoka Rayon Sport naye ana asisti moja. Idi Kanyika kutoka Singida Black Stars ana asisti moja. Isse Yusuf Adani anayechezea Mogadishu City ana asisti moja. Muhamed Yagub Abdelman Yusuf kutoka Al Hilal Omdurman ana asisti moja. Musa Sharif Sirengo kutoka Gor Mahia anayechezea Gor Mahia ana asisti moja. Sebastian Tekla anayechezea Jamusi na Sunday Adetunji kutoka Al Hilal Omdurman, wote hawa wakiwa wana asisti moja. Wachezaji wa Tanzania kwenye orodha ni Abdul Rahman Said Hemed kutoka Singida Black Stars pamoja na Idi Kanyika kutoka Singida, na wote wana asisti moja. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hakuna mchezaji aliyejitenga kileleni. Wachezaji 14 wana asisti moja moja. Na Al Hilal na Gor Mahia wanaonekana kuwa na ubunifu mkubwa kwa mbele wakiwa na wachezaji kadhaa waliotoa pasi za mwisho. Kwa upande wa Tanzania, Singida Black Stars ndio yenye wawakilishi kwenye takwimu za asisti kwa sasa. Yes, hii ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki.